EATV.
Haya, asante kwa ripoti hii. Bila shaka tunataraji matunda makubwa zaidi katika ulinzi wa jamii kutoka kwenye matukio ya ukatili. Vijana wametakiwa kutumia fursa za ukuaji wa teknolojia ikiwemo usambaaji wa matumizi ya akili mnemba ili kukuza bunifu zao na kuwakutanisha na wawekezaji watakaowasaidia kufikia malengo yao. Hii ni ripoti ya mwenzangu Florian Godwin kutoka Dar es Salaam ikisimulia zaidi.
Ni dhahiri matumizi ya teknolojia yanakuwa kwa kasi katika kipindi ambacho dunia inapitia mabadiliko yanayolenga kuleta mapinduzi katika sekta mbalimbali. Uoga, kukatishwa tamaa na kukosa kipato ni miongoni mwa sababu zinazotajwa na vijana kukwamisha kufikia ndoto zao za kiubunifu ili ziwakutanishe na teknolojia hii.
Kwa sababu hivi vitu mara nyingi havifundishwi shuleni, tunajifunza sisi wenyewe kama wenyewe. Utundu mara nyingi ndo unatumika. Watu wanajifunza teknolojia labda kwenye level za chuo, IT, mtu anasomea IT ndo anaanza kuifundisha kule teknolojia namna gani ya kuisaidia. Lakini tungekuwa tunafundishwa kuanzia primary levels, nadhani tungefika mbali zaidi.
Kama vile labda mtu ana kipaji cha kusuka, mpaka afungue ofisi yake ndo anaweza kupata wateja kupitia labda mtandaoni, mpaka aposti. Kama ana simu kubwa hawezi kuposti. Wawekezaji waongezeke ili vijana nao waweze kupata mambo mbalimbali kutoka kwao.
Kwa kulitazama hilo, Sahara Ventures wakiwa ni wadau wa teknolojia wameandaa wiki ya kuwakutanisha vijana mbalimbali jijini Dar es Salaam waweke wazi bunifu zao, huku kundi la vijana zaidi ya 5,000 wakitarajiwa kufikiwa, tukio ambalo litafanyika tarehe 27 na 28 katika ukumbi wa Mlimani City.
Kubwa kama ninavyosema, hili tamasha la Sahara Sparks kwetu sisi Sahara Ventures ni nafasi ya kuonyesha wale wabunifu ambao wengine wengi wao tayari tunawasupport kwenye miradi ambayo kwa mfano tunafanya na partner. Kuna mradi kama wa Mastercard Foundation and Tech Fellowship Program ambapo tunasupport wabunifu ambao wamekuja na bunifu kwenye sekta ya elimu. Hawa wabunifu ndio watakuwa na nafasi yao sasa kuonyesha wanachokifanya, lakini na wale wapya ambao watakuja wataelewa program tunazozitoa ili waangalie na wao namna gani wanaweza wakafaidika.
Sio mara yangu kwanza ku attend Sahara Spark. Niliweza ku attend Sahara Spark tokea nikiwa niko chuoni. Na nilivyokuwa nipo chuoni, nilivyoenda kwa mara ya kwanza, kuna vitu vingi sana ambavyo niliweza kujifunza kwa sababu ni sehemu au ni platform ambayo inawapa nasema vijana, hasa kama mimi najichukulia mimi ni kijana, inawapa vijana ile fursa ya kukutana na watu wengi, pia kujifunza kutoka kwa watu wengine.
Serikali inakiri idadi kubwa ya vijana inakosa uwezeshwaji wa kiuchumi katika kuibua mawazo yao. Hapa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya sayansi na teknolojia anasisitiza vijana kutumia fursa hiyo kukutana na wawekezaji.
Kwa mifumo hii ikiwepo, wale vijana sasa kwenda stage inayofuata. Kwa mfano ukiangalia kwenye Sahara Sparks, wanapata fursa ya kuonyesha bunifu zao, wanapata fursa ya kujadili na makundi mbalimbali, lakini pale inapowezekana wanapata fursa ya kukutana na wawekezaji. Yeah, ndio maana tulikuwa tunasema kwamba fedha kwenye masuala ya ubunifu, fedha sio tatizo. Tatizo ni unataka kutatua changamoto gani ambayo mwekezaji anaona kuna fursa pale anawekeza. Lakini kabla ya kuonekana, lazima serikali ikusaidie kidogo, serikali kwa mazingira hayo kusudi uweze kuonekana.
Ni mkakati wa wadau mbalimbali katika sekta mbalimbali kuwasaidia vijana katika kuhakikisha kwamba wanapata faida na bunifu zao hasa kupitia masuala ya kiteknolojia. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Florian Godwin, EATV.
Asante kwa wingi wanaoendelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook na ukurasa wetu wa YouTube, ikiwa pamoja na Hasani Mlacha kutokea Moshi, Tanzania, anasema yuko pamoja na sisi mpaka mwisho EATV saa 1. Lakini pia nimekuona Aponari Masawe, na wewe pia uko pamoja na